Wa Feti Media, kama uliweza kuona tukio ambalo lilitokea siku ya jana kama sikosei juzi, kijana ambaye anasadikiwa kwamba aliweza tena kuiba tena kwa mara nyingine tena, lakini kidogo nimechelewa na nimekuta yupo katika tiba, anaweza kutibiwa kwa sababu tuweza kuwasiliana na mtaalamu aliniambia nifike, ila kutokana na masuala ya barabarani bwana, masuala ya barabarani nini, nimeweza kuchelewa kutokana na masuala ya barabarani, foleni, si unajua barabarani kuna mambo mengi sana, lakini sio mbaya kwa sababu nimeweza kukuta yupo katika tiba na mtaalamu kidogo yupo busy kwa sababu yupo katika tiba, sijaweza kuongea naye mpaka saa hizi. Kama unavyoona hapo, wapo kwenye tiba. Nimechelewa kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu tumefika na kijana amefika hapo anajaribu kutibiwa. Na lakini nimeweza kumwona yupo peke yake, sijajua kwa ndugu yake yupo wapi. Ngoja kama ataweza kupata nafuu hapo baadaye, na tukaongea naye mawili matatu. Kameramani, chukua tukio hapo. Maana wapo kwenye tiba, tukisema tuende kule. Kama unavyoona mazingira hapa, tupo kwa mtaalamu na tiba bado inaendelea. Kwa
Ujue piga maziwa.
mama yangu nazi bado sijaelewa kweli uchawi upo. Naona nazi imetoa damu. Mtazamaji wa Feti Media. Vipi she?
Salama. Bye.
Ah, salama. Samahani lakini tumechelewa kidogo.
Ndio.
Unajua masuala ya usafiri haya. Kuna najua hatujachelewa sana kwa sababu ndo tumekuta kijana wetu amefika, sio mbaya kwa sababu ila tulipanga tufike naye mapema.
Ndio.
Tusamehe kabisa kwa kuchelewa kwanza.
Hamna tatizo. Karibuni sana.
Ah, okay. Nimeona hapa kuna tiba kwa nampatia hapa. Hii tiba inahusiana na nini?
Huyu kijana yani mpaka akanichosha. Kitu alichofanywa ni kikubwa sana. Alikuwa na jini ambaye anamnyonya damu katika mwili. Na jini huyo si mzuri, angemuoa. Angemuoa kabisa.
Jamaa huyo jina amempata wapi? Imake nasadiki kwamba si aliiba si.
Huyu aliyomwibia akamfanyia kitu kibaya. Kwa sababu alikwenda kuiba mwenye ni mtundu, ni mjanja. Kwa hiyo akamfanyia kitu ambacho sio kizuri. Jini mbaya sana.
Da, kuna vitu vimetoka hapa. Ina maana yule ndo jini ambaye ametoka pale.
Hiyo ni damu yake ambayo alikuwa ananyonywa na huyo jini.
Hebu tunaruhusiwa kusogea.
Angalia. Sogea angalia vizuri.
Aisee, ni hatari.
Hiyo ni damu alikuwa ananyonya.
Na hilo jini.
Atakuwa hapa ndani ya siku 3 hapa kwa kilingeni ataondoka.
Atakaa hapa hapa.
Mpaka akae vizuri kabisa kwa sababu bado hayuko sawa. Kwa ndani ya siku 3 atakuwa vizuri inshallah.
Basi sasa mimi ningekuacha kwanza uendelee na kazi afu kama tutaweza kuongea baadaye sasa.
Hamna tatizo.
Tunaruhusiwa kuja? Okay.
Mwana wa jini zigizane. Haya. Sasa huyu kama ulivyomuona ndani ya siku 3 kama alivyoambiwa hapo mwanzo awali, ndio atapata kuruhusiwa kwa sababu bado hajakaa katika hali ya usawa. Unaelewa? Lakini kila kitu kitakuwa vizuri inshallah. Atapona. Mbaya sana. Jini mbaya sana alikuwa anamnyonya yule. Jini ambaye sio mzuri alikuwa anamnyonya vibaya sana yule jini.
Kama tiba zinaendelea siku 3 hapo.
Tiba zinaendelea siku 3.
Okay.
Na maana ikifika usiku pia anatakiwa afanye tiba, muda kazi wa muda wa kazi. Tofauti tofauti ndio afanye dawa.
Da, sawa sawa.
Kijana. Vipi?
Sawa.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Hivi tunaweza kuongea naye kidogo?
Kidogo.
Vipi kaka?
Salama.
Sorry tumechelewa bwana. Ila na imani nimefika mapokeo fresh.
Ile pokeo fresh. Ndugu yangu alinileta hapa yeye kaondoka.
Ndugu yako wapi?
Kaondoka nyumbani.
Okay. Mganga anasema atakaa siku 3.
Haina shida. Atakaa siku 3. Kwa ajili ya tiba. Sababu kidogo naona mwili umefunguka.
Basi haina shida kwa sababu upo sehemu salama. Mungu atakusaidia. Mimi nakuombea Bwana upone.
Haina shida.
Ndio usirudie tena, umeona shida hizo.
Sawa kweli. Siwezi kurudia tena.
Ila si kurudia tena kama nilivyokuambia, sitarudia tena kutoa msaada. Mtaalamu naongea mbele yako. Huyu ndugu akirudia tena, yaani hata mimi nikupigia simu wewe nikatae. Huyu ndugu mara kwanza tulimleta kama unakumbuka, aliiba TV.
Hapa kinachofuata sasa nitamfunga mradi asiendelee kuiba.
Kwa unaweza ukamfanya mtu asiwe anaiba.
Nitamfunga hapa asiwe anaiba. Kwa hiyo niko na amani tena. Swala alitojirudia tena.
Fanya hivyo mtaalamu.
Inshallah.
Vipi dishi la watu usharudisha?
Dishi sijarudisha bado, lakini kwamba nikishapokea tiba nitarudisha ile dishi.
Ukarudishe bwana, sio vizuri.
Haina shida.
Basi sawa mtaalamu, ngoja sisi tukuache kama najua na majukumu mengi sana.
Inshallah.
Kuna watu wanakusubiri hapo.
Inshallah.
Okay, mtazamaji wa Fet Media, kama ulivyoona kijana ameambiwa baada ya siku 3 mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo sisi tunamwacha na imani kama siku nyingine tutabahatika kukutana naye, tutajua ni kipi ambacho kinaendelea. Basi sawa, si ngoja sisi tuende ndugu yangu. Asante sana.